Kwa jina naitwa Engineer Masigi Matari, meneja wa TANROADS mkoa wa Mbeya. Naomba tu nielezee machache kuhusiana na miundombinu ya barabara katika mkoa wa Mbeya inayotekelezwa au inayohudumiwa na TANROADS mkoa wa Mbeya, na hasa hasa tangia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aingie madarakani mwezi Machi 2021 hadi leo mwezi Machi 2024. Kwa ujumla mkoa wa Mbeya una jumla ya kilomita 1403.3. Kati ya hizo kilomita 371 ni barabara kuu na kilomita 832 ni barabara za mkoa. Barabara za lami katika mkoa wetu ni kilomita 469 sawa na asilimia 33. Kwa hiyo tunaona jinsi gani bado serikali inawekeza katika mkoa wa Mbeya ili kuhakikisha kwamba barabara za lami zinaongezeka zaidi. Kwa ujumla wake kuna miradi mingi inaendelea katika mkoa wa Mbeya ya barabara chini ya TANROADS. Na nitaongelea chache tu. Hapo tuliposimama ni mradi wa njia nne kuanzia Isaga Salaga mpaka Ifisi kilomita 29 unaogharimu shilingi takriban shilingi bilioni 138.7. Mradi huu ulisainiwa tarehe 14 Februari 2023 na mradi wa miaka mitatu. Nategemea kwamba tarehe 14 mwezi April 2025 mradi utakuwa umekamilika kimkataba. Sasa hivi maendeleo ya mradi ni asilimia 14. Kiujumla huu mradi uko katika eneo la mji ambapo miundombinu iko ndani ya eneo la ujenzi wa barabara. Kuna maji, mtandao wa maji, kuna mtandao wa umeme na mtandao wa TTCL. Ili barabara ianze kujenga katika maeneo haya, lazima vyote hivi viondoke. Kwa hiyo utaona kwa toka tumeanza mradi ile mwezi wa 4, miundombinu yote ilikuwa ndani ya eneo la mradi. Kwa hiyo tunashughulika kwanza na kuviondoa ili sasa kazi ianze kufanyika ndani ya eneo la mradi. Lakini nashukuru sasa tunaenda vizuri. Miundombinu yote iliyoitaja kwa maana umeme, maji na simu karibu kwa asilimia 70 imeshaondoka. Kwa sasa hivi kazi inaenda kwa spidi kubwa zaidi. Lakini kwa ujumla wake mradi unaenda vizuri, contractor mradi amejipanga, mitambo ipo ya kutosha, wafanyakazi wapo na imani kuwa kwa kweli mradi kwa sasa hivi unaenda vizuri na kwa kasi kubwa. Na tumeajiri takriban watumishi 200 ambao sehemu kubwa ya watumishi hao wanatoka karibu mkoa wa Mbeya. Tuna mradi wa Ibanda Kajunjumele Itungi Kiwira Port. Hii mradi una kilomita 32 katika wilaya ya Kyela, yote katika wilaya ya Kyela. Mradi mwingine unaoendelea ni mradi wa Katumba Mbwambo Tukuyu, sehemu ya Mbaka mpaka Tukuyu. Huu mradi una kilomita 17 umeshakamilika kwa asilimia 98. Kilichobaki pale ni kuweka alama za barabarani, lakini pia ni kuweka michoro ya barabarani ndio zinazoendelea, lakini kwa sehemu kubwa ile barabara tumeshakamilisha na inatumika. Miradi mingine ambayo inaendelea ni mradi wa pale Songwe Airport. Pale Songwe Airport kuna miradi mitatu inayoendelea. Mradi wa kwanza ni mradi wa ujenzi wa lile jengo la abiria. Limekamilika kwa asilimia 100, tumeshakabidhi tayari kwa kuanza kutumika. Hili jengo linachukua takriban watu 800 kwa sababu chini watu 400 na juu watu 400. Limekamilika vizuri na endeleshwa. Jumla ya gharama ya mradi uliotengenezwa kwa jengo hili ilikuwa bilioni 14.1 na chini ya mkandarasi China Jio ameshakamilika. Mradi mwingine pale airport ilikuwa ni mradi wa ukarabati wa njia ya kurukia ndege kilomita 3.33. Huu mradi umegharimu shilingi bilioni 14.718 na ambao pia umeshakamilika kwa asilimia 100 na ndege zinaruka juu yake. Mradi mwingine pale airport ni mradi wa kuweka taa katika lile eneo la kurukia ndege kilomita 3.3. Huu umegharimu shilingi bilioni 5 na watu wamekamilika kwa asilimia 100, kwa ndege zinatua usiku na mchana kadri zinavyopanga na ratiba zao. Miradi yote hii imegharimu pale airport takriban shilingi bilioni 33.8 imegharimika pale. Kuna mradi wa Chunya Makongorosi. Huu mradi una jumla ya kilomita 39 umekamilika mwaka 2022 na mwezi Agosti Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikuja kufungua barabara hii rasmi, barabara inatumika kwa asilimia 100. Barabara nyingine ni ya Kikusa Matema. Hii pia Mheshimiwa Rais alifungua na jumla ya kilomita 39 pia. Huu mradi umeshakamilika pia kwa asilimia 100. Mheshimiwa Rais hajatuacha nyuma. Kuna miradi mingi inakuja katika jiji la Mbeya hasa kupitia Wizara ya Ujenzi ambao TANROADS ni wasimamizi wakuu. Kuna mradi unakuja wa kuanzia Igawa mpaka Tunduma ambao si sehemu kubwa asilimia karibu 90 katika mkoa wa Mbeya, ambao pia unahusisha ujenzi wa Mbeya Bypass kilomita 48.9. Mradi huu ulishasainiwa tayari tarehe 16 mwezi Juni 2023 na mkandarasi tayari ameshafika kwa ajili ya kuandaa eneo la kuanza kujenga kempu. Huu unajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1.33 na tayari mkandarasi afika ofisini kwangu kwa ajili ya kuonyesha site na kwa ajili ya kuanza kujenga eneo la kujenga kempu. Mradi mwingine ambao unakuja ni mradi wa Katumba Bwambo Tukuyu kilomita 81. Mradi huu tayari umeshasainiwa, kwa hiyo tunasubiri mkandarasi atakuja tumpeleke eneo la site aanze kazi. Kwa ujumla wake, hiyo ndio miradi ambayo inakuja ambayo Mheshimiwa Rais ataita mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kuleta maendeleo ya wananchi na nchi kwa ujumla katika mkoa wa Mbeya. Labda nikazie tu kuhusu mradi wa njia nne ambao tuko hapa eneo hili. Mradi huu utakuwa mkombozi mkubwa sana kwa watu wa mkoa wa Mbeya, kwa sababu sasa hivi mkoa wa Mbeya ni mji ambao unakuwa kwa kasi sana. Nyakati za jioni au na asubuhi, msongamano mkubwa sana wa magari. Kwa hiyo unapunguza kasi ya watu kwenda kazini, lakini na pia unakula muda wa watu, kwamba watu waende kwa kasi kulingana na muda ambao unatumia mwingi barabarani. Kwa hiyo njia nne hii itakuwa ni mkombozi mkubwa kwa watu mkoa wa Mbeya, lakini pia kwa watu wote wanaotumia barabara ya Tanzam kuanzia Tunduma mpaka Dar es Salaam. Kwa sababu kama unavyojua Tunduma ni sehemu ambayo ni kuingilia, sehemu inayoingilia katika kutoka nchi mbalimbali za SADC. Unapoingia Tunduma pale, mji wa kwanza mkubwa kufika Tanzania ni Mbeya. Kwa watu wengi wanapenda wenye magari, wenye malori wanapenda kushavuka watu Tunduma wanakuja kulala hapa Mbeya. Kwa maana hiyo ndio maana serikali chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ikaamua kwanza kuanza kujenga hii barabara kilomita 29 kutoka Nsalaga mpaka Ifisi. Hizi watu katika jiji la Mbeya basi asiwe tena msongamano katika kupita katika jiji la Mbeya. Lakini si hilo tu, kwa ujenzi wa barabara hii pia utaimarisha usalama wa watu wanaopita katika jiji la Mbeya, lakini pia utaleta mandhari mazuri katika jiji la Mbeya, lakini pia utaleta mzunguko mkubwa wa fedha, utaongeza uchumi katika jiji letu la Mbeya, kwa sababu watu watalala, watakula, wataenda kwa haraka. Kwa hiyo ujenzi wa barabara hii utaleta manufaa makubwa sana na uchumi mkubwa sana katika jiji letu la Mbeya. Mradi mwingine ambao naweza kukazia ni mradi wa ujenzi wa pale Songwe Airport. Ile jengo serikali imetumia hela nyingi sana. Kama nilivyosema awali, takriban bilioni 33 zimetumika pale. Hizo ni hela nyingi kuwekeza katika lile eneo. Kwa hiyo ushauri wangu na wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla ni kwamba tutumie uwanja wa ndege wa Songwe. Uwanja ule ni uwanja mkubwa, kilomita 3.3 kama njia ya kurukia ndege, ni uwanja mkubwa na jengo kubwa la kisasa la watu kukaa na kusubiria kuondoka kwenda kuruka. Kwa hiyo nashauri wananchi kwa ujumla, nchi za jirani, wananchi wa mkoa wa Mbeya, wananchi wa mikoa ya jirani watumie uwanja wa ndege ule katika kujiletea maendeleo. Kwa maana gani? Unaenda pale, unaondoka asubuhi, unafanya shughuli zako Dar es Salaam, unarudi jioni yake, kwa sababu ndege zipo, schedule ya ndege kila asubuhi iko jioni. Na kutoka hapa mpaka Dar es Salaam kwa njia ya gari takriban kilomita 820, unatumia si chini ya saa 12 mpaka 15. Lakini ukaenda kwa ndege ni saa 1 dakika 10 uko Dar es Salaam, unafanya shughuli zako, unageuza Mbeya, unaenda shughuli zako za kawaida. Kwa hiyo nacho wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla kwamba ule uwanja wa ndege wa Songwe tuutumie ili uweze kuleta manufaa kwa nchi, lakini pia kuleta uchumi kwa wananchi na mkoa wa Mbeya kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Mhandisi Justin Mrope ambaye ni msimamizi wa miradi ya maendeleo katika ofisi ya meneja mkoa wa Mbeya. Na huu mradi wa njia nne ni eneo langu la kazi pia. Naweza nikasema tunashukuru kwa mradi huu kwa sababu unaenda kupendezesha mji, lakini pia mpaka sasa mkandarasi amesha mobilize mitambo yote ipo site na wafanyakazi wote muhimu kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wameshafika. Kwa hiyo pamoja na changamoto za mvua na nini, lakini bado mkandarasi ameweza kupata maeneo ya kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu sehemu hizi za kujenga kwa mfano makalvati, box culvert na pipe culverts, hizo tunaweza tukaendelea nazo hata kipindi hiki, na mkandarasi amekuwa akiendelea nazo, hajasimama. Kwa hiyo kwa eneo hilo yupo vizuri, lakini pia maabara ipo na vifaa ameshaleta. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na viwango ambavyo tunaenda kuvijenga kwenye barabara hii, kwa sababu kila kifaa muhimu kimeletwa kwa wakati Na tayari jengo la maabara lipo na vifaa hivyo vipo.
Katika utekelezaji wa miradi hii mikubwa tumeshirikisha sana wazawa kwa maana ya wananchi wa mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla. Kwa hivyo katika mradi huu tunao mikataba ya subcontractor ya kwa main contractor, tunao mikataba kwa mfano wanaotoa wote miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme, miundombinu ya simu, yote ni wakandarasi wazawa. Lakini pia tumeshirikisha wananchi wote ambao wameajiriwa katika mradi huu. Sehemu kubwa, asilimia karibu 95 ni Watanzania ambao wananufaika na mradi huu unapokuwa unatekelezwa.
Kwa majina naitwa Nganile Mbonile, mimi ni Assistant Highway Engineer kwenye huu mradi wa njia nne Nsalaga Ifisi. Kwa kweli tunashukuru sana serikali, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu hapa Mbeya. Huu mradi kwa kweli umekuwa ni fursa nzuri sana kwa maendeleo ya mkoa wetu pamoja na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Mradi huu umetupa fursa sisi vijana, tumezoea katika miradi mingi, katika nafasi ambazo tunafanya kazi wamekuwa wakipata nafasi watu wa nje, lakini kwa sasa ukiangalia katika usimamizi wa mradi huu asilimia kubwa ni wazawa na wote tunafanya kazi kwa viwango vikubwa. Sasa tuko katika upande wa usimamizi na naamini hiki tunachokifanya baadaye kitakuja kuonekana kwamba hata wazawa kwa utaalamu ambao tunao na kwa vyuo vyetu vya hapa ndani ambavyo vimetusomesha tunaweza tukasimamia miradi yetu sisi wenyewe na ikafanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo naishukuru sana serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wizara inayoongozwa na Mheshimiwa Bashungwa pamoja na TANROADS kwa ujumla, yakiwepo chifu na TANROADS mkoa wa Mbeya. Kwa kweli huu mradi umekuwa fursa nzuri sana kwetu na hakika utatuletea sifa nzuri na utatuletea maendeleo kwa haraka.
Kwa majina naitwa Jessica Kasamwa, ni project secretary wa huu mradi. Tunamshukuru Mama Samia kwa ajili ya huu mradi, maana ametuwezesha wanawake wengine tumepata chance ya kufanya kazi na kujipatia kipato cha kila siku. Na mpongeza Waziri Bashungwa kwa ajili ya usimamizi mzuri wa mradi wetu, pia na TANROADS Mbeya pamoja na meneja wetu anasimamia mradi vizuri, ni mkali, kunapotokea changamoto yoyote anakuwepo on time. Tunamshukuru sana. Pia na timu yote ya TECU Mbeya inafanya kazi nzuri sana, tunashirikiana kwa pamoja, wanasimamia vizuri, mitambo ipo kwa wakati, maabara yetu tunafanya kazi vizuri. Tunashukuru sana serikali kwa ajili ya mradi huu.
Lakini pia katika mradi huu maeneo mengi tunaweka taa za barabarani ili kuongeza usalama wa waenda kwa miguu na watumiaji barabara. Mradi huu wote kilomita 29 tutaweka taa za barabarani. Lakini pia si hapa tu, maeneo yetu katika miradi yetu ya matengenezo ambayo inapita katika miji yote hii tunaweka pia taa. Tumeweka taa pale Kiwira, tumeweka taa Ushirika, tumeweka taa Tukuyu, tumeweka taa Chunya. Yote ni katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha maisha ya wananchi kwa ujumla, hasa hasa wananchi wa mkoa wa Mbeya. Na maeneo kama maeneo kule Tukuyu Mbwambo, lile ni daraja la Mbaka, naweka taa pale darajani. Lakini pia nategemea pale Uyole, ja kwenda Uyole mpaka Kasumulo. Kuanzia Uyole pale kupita Mizani ndani ya kilomita 2 nategemea kuweka taa katika mwaka wa fedha. Katika utekelezaji wa miradi yetu, hasa miradi ya matengenezo, kwa kweli hata sisi tumeathirika kiasi kutokana na mvua za El Nino. Kwanza hapa niliposema kwenye huu mradi njia nne pia imetuathiri. Kwa sababu toka mwezi wa 11 mpaka sasa hivi mvua bado zinanyesha katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kasi ya utekelezaji wa kazi hii pia imepungua kutokana na mvua za El Nino ambazo zimenyesha toka mwezi wa 11 mpaka leo mvua zinanyesha. Utekelezaji wa mradi pia umepungua. Lakini pia maeneo machache ya barabara za vijijini pia yameathirika, na hasa hasa wilaya ya Mbarali ambapo baadhi ya barabara ziathirika, barabara kama Igurusi, Utengule, Ilongo, Usangu ziathirika na mvua za El Nino. Lakini nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa atatuwezesha nazifanyia kazi kwa haraka, tuombe za matengenezo za dharura, anaturuhusu tunaendelea. Kwa hiyo maeneo yote ambayo yaliathirika na mvua za El Nino tumeweza kuyakabili na magari yote sasa yanapita bila matatizo yoyote. Sera yetu katika ujenzi wa barabara ni kwamba unapopita barabara mpya inapojengwa, mji upendeze. Katika mradi huu tutaweka kama nilivyosema ni njia nne. Katikati tutapanda miti, lakini pia tutapanda maua. Lakini katika miradi ya maintenance pia mpango wetu ni kwamba ni kupanda miti katika maeneo yote ambayo ni kwenye miji kama mfano Chunya na maeneo ambayo tunaona kuna upungufu wa miti tutapanda na maua. Lakini pia Tunajenga kwa ajili ya usalama wa watu. Tunajenga zile cobblestone kutenganisha wanapita kwa magari na waenda kwa miguu kwa ajili ya usalama wao. Hiyo yote katika kupendezesha barabara na kupendezesha miji yetu. Road reserve kwa kweli naomba wananchi tushirikiane nao, kwa sababu mara nyingi wananchi wanavamia sana maeneo ya barabara. Hata sehemu mojawapo yetu kuhamisha sisi kuanza kazi mapema katika eneo hili la njia nne katika mradi huu ni kwamba watu walijenga ndani ya eneo la barabara. Sasa wanajenga ndani ya eneo la barabara, lakini unapokuja kuambia kwamba ondoka kwa sababu ili kutii sheria, mwananchi anakuwa haelewi. Mwananchi anaona kama tunamuonea. Kumbe mwananchi amevunja sheria za nchi kwa sababu wengine eneo la barabara. Kwa ushauri wangu ni kwamba wananchi watii sheria bila shuruti. Sheria ya mwaka 1932 ambayo imetumika mpaka 1997 ni kwamba eneo la hifadhi ya barabara ni mita 22.5, lakini imekuja kubadilika mwaka 1997 ambapo kuja sheria mpya ambapo sasa hifadhi mita 30 kutoka katikati ya barabara. Lakini wananchi wamekuwa na tabia ya kuvamia eneo la barabara, wanajenga vibanda, wanafanya biashara bila kuwa na ruksa, kuna ruhusa kufanya biashara hayo, ruhusa kwa mamlaka husika ambao ni TANROADS. Kwa hiyo tunashauri wananchi wasivamie eneo la barabara kwa sababu eneo hili linatengwa maalum kwa ajili ya uendelezaji wa shughuli za barabara kama tunavyojenga sasa hivi katika mkoa wa Mbeya. Hii njia nne ndio maana tulihifadhi ile eneo kwamba baadaye huko barabara itakuwa inapanuka, basi eneo litakuwa liko wazi kwa ajili ya uendelezaji wa ujenzi wa barabara. Kwa ujumla, katika utekelezaji wa miradi hii, wananchi wa mkoa wa Mbeya na kwa Tanzania wote watafaidika sana. Kwanza, kama unavyojua, barabara ni nyenzo muhimu sana katika kutoa huduma ya usafiri na usafirishaji. Barabara zetu zinapoimarika, wananchi wote kwa ujumla wanaenda katika maeneo husika kwa haraka. Mtu anaenda hospitali kwa haraka, anaenda sokoni kwa haraka, anasafiri kwa haraka, lakini pia hata magari yao kuharibika hayaharibiki kwa kasi kuliko barabara ambazo hazina lami. Kwa hiyo kwa ujumla wake utekelezaji wa miradi hii utaleta manufaa makubwa sana kwa uchumi, na hasa kuzingatia kwamba mkoa wetu wa Mbeya, kwanza katika ile eneo la Chunya kule kuna madini mengi yanachimbwa, lakini pia katika maeneo ya Tukuyu, maeneo ya Kyela wanalima kokoa, wanalima mpunga sana kule Kyela, mpunga ambao unatumika nchi nzima au unawasifika nchi nzima, mpunga kutoka Kyela. Kwa wananchi wengi sana watafaidika na miradi inayokuja, watafanya shughuli zao za biashara kwa haraka na watapata faida kubwa kwa sababu usafiri utakuwa ni rahisi. Kama unafahamu, sehemu kama hamna barabara utakuta usafiri labda nauli ni shilingi hata 50,000. Lakini ukishaweka barabara, kufungua pale barabara, magari yanaenda kule kwa wingi, wanapeleka magari yanaharibika. Kwa hiyo nauli inashuka kutoka 50 na utakuta unapata shilingi 20,000 kutoka 50,000. Kwa hiyo ujenzi wa barabara hizi kwa kiwango cha lami kwa ujumla wake unasaidia sana katika kuleta unafuu kwa maisha ya wananchi, lakini pia unaleta uchumi kwa maisha ya wananchi na unakuza kilimo katika maeneo husika. Lakini kwa mkoa wetu pia kama nilivyosema kule Chunya unakuza hata uwekezaji wa madini, watu wanaenda kule kwa haraka na kurudi kwa haraka, watakuwa shughuli zao kwa haraka.
My name is Zawei, the project manager for Chicom Mbeya. At this moment, the most equipment we have mobilized to the site at this because now it's a rainy season, and our major work for this moment is focused on the structure constructions. And actually, the crusher here now, we are in the progress. At this moment, we have produced more than 20,000 cubic meter, something like that. And almost for pipe covers, we have finished 160 meters. And for prefabrication of the pipes, we have finished almost 300 meters. And with the support from the engineer, I think the work will be finished in time. So key staff, we have mobilized all the key staff in the contract to the site. And for safety gears, because we are located in the city center, and we will try our best, and of course with the engineers' guidance, protect the public or our workers from the accidents.
Haya yote tulikuja kuyafanya bila kuwa na uongozi uliothabiti. Tunaye kiongozi wetu aliyothabiti, Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye maelekezo yote haya anatoa katika kutekeleza malengo na kuwahudumia wananchi. Lakini malengo haya pia yanapitia katika wizara husika ambao ni Wizara ya Ujenzi, ambao kiongozi wetu wa wizara Mheshimiwa Bashungwa Waziri wetu anatupa maelekezo kutokana na toa Mheshimiwa Rais pamoja na katibu mkuu wetu wa Wizara ya Ujenzi. Lakini pia TANROADS na mtendaji mkuu ambaye ni mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Besta. Mheshimiwa mbunge wetu ambaye ni spika pia wa Bunge la Dunia anafuatilia kwa karibu sana utekelezaji wa mradi huu, na mara nyingi tumekuwa naye karibu katika kutaka kujua maendeleo ya mradi, na kila mara amekuwa akifuatilia na muelezea maendeleo ya mradi, na penye changamoto amekuwa akitoa msaada mkubwa sana katika utekelezaji wa mradi huu. Katika utekelezaji wa malengo yote haya au maelekezo yote haya au miradi yote hii tunatekeleza kulingana na maelekezo tunayopewa na viongozi wetu niliowataja hapo juu, na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba maelekezo yote anayotoa viongozi wetu tunatekeleza kikamilifu, na hasa hasa kwa kuzingatia ubora. Ubora kwetu ndio namba moja. Ubora kwetu TANROADS ndio namba moja. Tunahakikisha kwamba kila kinachojengwa katika eneo la barabara yoyote, kila point tunayokwenda tunaweka ubora wa hali ya juu sana. Na katika kufanikisha hilo, sisi hapa kwa mfano njia nne tayari vifaa vyote vya maabara vimeshafika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kinachotoka barabarani kina ubora unaotakiwa kutokana na mkataba. Kwa ujumla wake tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana viongozi wetu kwa maelekezo tupata katika maeneo mbalimbali. Sisi tuko tayari kutumwa muda wote kwa ajili ya kutekeleza maelekezo, kutekeleza pia ilani ya chama, na pia tutashirikiana vizuri sana na viongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa, viongozi wa chama wa mkoa, wote hao kama viongozi wetu wanapotuagiza maelekezo natekeleza kwa kulingana na taratibu na kanuni za mikataba zinavyosema. Kwa hiyo nashukuru sana kwa viongozi wetu kwa kuendelea kutulinda, kutuguide au kutulinda katika utekelezaji wa miradi mbalimbali tunayotekeleza katika mkoa wetu wa Mbeya. Sisi kama TANROADS tunaahidi kwamba tuko tayari kupokea maelekezo na tunafanya kwa kadri wanavyoelekeza na kadri ya mikataba inavyosema.